What's up everybody? Leo katika Jago TV Updates nimekuletea update kutoka nchini Marekani. Story ya rapa mkubwa. Ukizungumzia kati ya marapa wakubwa duniani ambao wanafanya vizuri, basi huwezi kuacha kumtaja rapa Jay-Z. Not rapa tu, lakini rapa bilionea Jay-Z. Huyu bwana utajiri wake unakadiriwa kufika thamani ya dola bilioni 2.5 dola za Kimarekani. Ikumbukwe pia rapa Jay-Z amezaa watoto watatu na Beyonce. Kwa hiyo rapa Jay-Z juzi katika mahojiano na Kevin Hart kwenye kipindi chake cha Heart to Heart alisikika akisema alipata ugumu sana kipindi ambapo alienda kuitembelea familia yake. Jay-Z ni mtu ambaye anapenda kuitembelea familia yake mara kwa mara. Sasa juzi kati wakati ameenda kutembelea familia yake, anasema alipata ugumu baada ya cousin wake au binamu kumuomba amkopeshe dola 4,800. Yani wakati wa mazungumzo na familia, cousin wake akasema, akaongea hadharani, akamwambia Jay-Z, naomba unikopeshe dola 4,800, ambapo sawasawa na Tanzania shillings milioni 12 na ya milioni 12 na point hivi. Kwa hiyo sasa Jay-Z hakuweza kumkopesha huyu binamu yake, lakini Jay-Z achosema kwamba haamini kwenye kile ambacho binamu anaweza kwenda kufanyia ile pesa, kwa sababu binamu akamwambia nitairun hiyo pesa na nitaidouble double itafika dola milioni 2 za Kimarekani. Lakini Jay-Z hakuridhishwa na alikataa, akamwambia haamini kwenye kile kitu ambacho binamu yake anakiamini. Lakini watu wamekuwa na maneno mengi sana, kwa nini rapper Jay-Z akamnyime binamu yake bwana, umeona, akamnyime ndugu yake kiasi cha pesa, na ikitegemewa kwamba Jay-Z ni mtu ambaye ana pesa nyingi sana, dola 4,000 si kitu kwake, lakini watu walimmock, kwa nini mnyime pesa binamu yake? Huko kwenye mitandao ya kijamii swali limekuwa limetake headline sana, kwa nini Jay-Z amnyime ndugu yake pesa? Lakini Jay-Z yeye anajitetea, anasema kwamba pesa haiwezi ikatolewa tu kwa kila mtu, pesa haiwezi kutolewa tu bila sababu. Kwa hiyo pesa ina sehemu zake na una taratibu wake bwana, pesa inawekezwa. Kwa hiyo yeye alishindwa kuamini kile ambacho binamu yake au kazini wake anakiamini. Wewe unasemaje kuhusu hilo? Basi dondosha komenti yako hapo chini na sisi tutakuja kupita nayo. Next kwenye updates tutakuja kuzisoma comments. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kikengele, kushare, lakini pia kulike Jago TV Updates.